Akadai kwamba ana mafuta mazuri ya nywele ndefu, kwa sababu pande zao au pande ya kabila hizo wengi baadhi yao nywele zinakatika katika, Wahindi, Waarabu, nywele zinapotea. Sasa akaniambia tengeneze mafuta haya ya nywele zitasaidia. Sasa walillahi alhamdu, nikambania, nikani sijaliweka maanani hili wazo lake. Sasa mwisho nikamwambia haya, tengeneza tutaona. Basi baada ya kutengeneza nikayapa mimi jina Khashinu Ras. Shekhe, haya mafuta wallahi leo ni siku ya Ijumaa na yathibitisha tu, si kuyathibitisha kwamba mazuri, ila nathibitisha kauli niloambiwa na wanawake zaidi ya mmoja. Wamekuja mabinti kadhaa wa Kiarabu wakiuliza haya mafuta haya kwamba kuna mtoto amekuwa hana nywele zikamea. Kuna mabinti nywele zao zilikuwa zinakatika, hawajui ni hasadi au kitu gani, zikakua. Basi nikaona kila wakija yale mafuta ya nywele, yale mafuta ya nywele, yale mafuta ya nywele, yale mafuta ya nywele, kumbe bwana mazuri kweli. Basi nikataka kumficha yule mke wangu, nikamwambia tu hebu nitengenezee ile bidhaa. Akanambia kama amefanya kweli si useme, mimi nayajua. Shida ilipokuwepo kupeana taaluma bado. Hii taaluma hii sina. Lakini mashallah imefanya vizuri. Imefanya vizuri. Na mimi ni kawaida yangu huwa sipendi kuitangaza product mpaka niione. Sasa niliichukua mwanzo nikawa siziuzi, lakini nikawa na watu tu ikramu. Sasa wakaleta mrejesho mzuri. Sasa leo nikasimama kwa kifua mbele kwamba binafsi nimetangaza dawa nyingi nyingi, na hata wengine wanasema huyu shehe kila siku ana dawa mpya. Kweli kweli nina dawa mpya kweli, lakini zinafanya vizuri. Zinafanya vizuri. Sasa kwa hiyo hii naisema kwa sababu humu ikinunuliwa hii sijui na mimi napewa au sipewi, lakini hii nasema, nasimama niaba tan. Tatizo la nywele kwa wanawake limezidi. Hatujui ni wadudu wanakula zile nywele au ni wanga wanazifyeka, lakini ukweli bwana, mwanamke akiwa na vinywele kama vimkia vya mbuzi yapendezi, au mwanamke akawa na uwalaza, kiama hicho. Si tulikuwa tuna fundi wetu ana kipala hapa. Sasa unajua mambo ya gereji gereji yana mtihani. Wamemtunga jina anamuita uwanja wa ndege, kwamba ile ndege ikija ikitua zoom, lazima ing'oe nywele pale. Sasa bwana, haya mafuta shekhe, kwanza si yangu, ila mwenye mtoto hata hapa mwenye ili tatizo achukue haya mafuta, yatamsaidia sana kwa kweli, na tatizo la nywele litaondoka. Usiniulize kuhusiana na uwalaza wa kina baba, pengine nayo itaota. So si zile zile nywele, japokuwa anasema uwalaza ni ishara ya kuwa na pesa. Sijui ni kweli au tunapigwa nini? Tunapigwa kamba. Maana mimi naonaga watu wanauwalaza afu kachoka hatari. Hizi kofia zetu nzuri. Unaona kofia ya chuma cha mkuranga ya aina yake na ya kwangu, basi tunapendeza tukivaa kofia. Siku moja kuna bwana mmoja very handsome, siku moja tukamkuta amevua kofia. Mtu mmoja vaa haraka sana, kumbe watu wabaya namna hii. Umeona? Kwa hiyo unamkuta mwingine wanaita kibichwa ndimu, japo sio vizuri. Sasa awe mfupi mfupi kama mimi, afu kichwa kama ngumi. Kwa matata huyo, matata. Lakini mashallah ukipiga kofia kama wewe, mashallah barabara. Lakini Sio hivyo bwana, kuna wengine kofia haziwapendezi. Yaani kila kofia lazima avae iende nyuma hivi hivi. Yani kichwa chake hapa kimetuna. Yaani lazima ivaliwe hivi. Make hapa ukikivaa hivi anaonekana ile uvaji wa ule wenyewe kiburi kiburi, sinus, alama. Wanasema na alama zao. Maana ukivaa hivi pia utakukuta hapo nyuma ba. Kipita hivi utakutana hapo mbele hapo. Kifanya hivi kwa mbele afu nakunja hivi. Watu washamaliza mambo yao. Wengine wanasema ukivaa hivi hamna hela. Sijui kweli. Sio na shehe wangu kapiga kitu namna hii. Habari kubwa. Safi kabisa. Sasa haya mafuta haya na kuna mengine ya ndevu. Naona ndevu wa baba hawajachukua. Yalitengenezwa na ya ndevu. Sawa eh? Wa baba hawajachukua, sijui hatujipendi ya ndevu. Au hatufugi ndevu? Nafuga. Mashaallah. Kabisa. Sasa pengine tungechukua labda yangekuwa mazuri, lakini mabwana haya nimeyapromoti, yachukueni. Kwanza mmuungishe shemeji yenu, lakini mbali ya kumuungisha bwana, faida itarudi kwenu bwana. Mafuta mazuri, lakini na mimi niombee dua anipe hii formula hii. Mniombee dua. Si unajua elimu siri. Elimu siri. Hii habari yake kubwa. Tutaongea kwa herufi kubwa atanipa, lakini mabwana humu ndani bwana, mwenye Insta anaona humu ndani sijui mmewekwa vitu gani Sheikh. Wasiri wanawake kwenye timing yao. Oh, wasiri. Na nikwambieni, mkeo akiwa mtundu wa jambo usimkataze, usimdumaze. Fikra ulioiongea Sheikh Shafi kwa sababu msomi, nimeipitisha. Nimeipitisha uliongea kule kwa gari kuhusiana na shemeji. Yale mambo muendeleze. Tena najibia hapa hapa, muendeleze kweli kweli. Kwa sababu miongoni mwa protocol wanasema, miongoni mwa wanawake ambao inatakiwa uoe, muoe mwanamke ambaye anajua kazi za mikono yake. Mwanamke lazima awe mtundu, awe anajua kupika chapati laini. Shekuwa kama askari bwana, japo si askari we. Umeona? Atengeneze chapati laini, unajua hii ya mtoto wa kike. Lakini take two, ajue kufuma mashuka, ajue kutengeneza marembo. Wanasema akiwa mwanamke ajui kazi za mikono yake, sawa basi hata kazi za mwili wake zitamshinda. Tumeelewana vizuri? Mwanamke awe mbunifu. Tumefahamiana vizuri? Ili muhimu sana. Na wanawake, ladies first. Tumeelewana vizuri? Kinachotakiwa wanawake, hata mahesabu ya fani na elimu wapigiwe mahesabu zaidi. Wanawake ni washauri wazuri, wapelekwe mbele wanawake. Na wakiwezeshwa wanawake, mabwana wanaweza. Na wanaweza wakatusaidia sana sisi katika mambo mengi. Na kwa kweli kuna wanawake wanajua mambo na wanaweza wakakushauri ukatengeneza pesa, ila hatuwatumii. Si tunawatumia sekta moja tu. Kama bundi ndani, hata mwanga hataki kuona. Akifika ndani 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 ndani, hata wewe kukaa ndani tu unaweza ukafa Sheikh. Yes. Namna kama hiyo. Wanawake wana hati mzuri atumie kuandika vitabu. Sio lazima umpeleke ofisi kwa mtu, lakini kama ofisi unaimudu peleke. Kuna wanawake shurafaa bwana. Ufikiri Saida Khadija alikuwa hivi hivi? Tajiri mwenye mali zake. Kamwajiri mpaka Mtume sallallahu, na Mtume kakaa pale kimya. Wewe unaona?
Hakuwa golikipa tu, alikuwa na mbinu, na alikuwa ukimsoma historia yake dhatu sharfin, mtukufu, na hakuhusika na mambo ya hovyo. Ndio maana tunaipigania sana heshima yake, kwamba yeye mwenyewe kwa ile pesa alijiheshimisha. Wenyewe wanasema alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Wanawake wengine kwa luqmatul aishi anaziniwa kwa sababu ya ukata, ufukara.